Nimekuja hapa kuzungumza masuala yanayowahusu, na masuala yanayowahusu Wamasai wa Ngorongoro, Wamasai wa Loliondo na Wamasai wa nchi hii yanaihusu nchi hii. Masuala yenu ni masuala ya nchi hii. Mateso yenu ni mateso ya nchi hii. Kilio chenu ni kilio cha nchi hii, na mapambano yenu ni mapambano ya nchi hii. Ndio maana nimekuja hapa. Ninafahamu nimechelewa sana. Nimechelewa sana kwa jinsi ambavyo mmefanyiwa mambo mabaya kwa miaka mingi, nimechelewa kuja, na kwa hilo nawaombeni radhi. Lakini nimekuja, na kwa sababu nimekuja, tutayazungumza. Tutazungumza yote yanayohitaji kuzungumzwa. Tulitoa taarifa ya kufanya mkutano hapa, tukaambiwa kwamba hali ya usalama si nzuri, hatuwezi tukafanya mkutano. Nikasema mimi nitakuja kufanya mkutano Ngorongoro. Kama hali ninafahamu Wamasai, na nafahamu Wamasai hawana shida yoyote na mtu yeyote. Ninafahamu wenye shida na Wamasai ni wale ambao kwa zaidi ya miaka 60 wamejaribu kuwafukuza Wamasai kwenye nchi yao. Hao ndio hawakutaka nije. Hao ndio ambao hawakutaka nije. Na kwa sababu najua hayo, niliwaambia aidha nitafanya mkutano Ngorongoro au andaeni mahabusu ya kuniweka. Sasa ndugu zangu, nyie watu wa Ngorongoro, wakazi wa Ngorongoro ndio kielelezo, ndio mfano wa ukandamizaji mkubwa ambao wafugaji wa nchi hii wamefanyiwa na serikali ya nchi hii kwa miaka mingi sana. Narudia kusema tena, nyie wananchi wa Ngorongoro, Loliondo na Ngorongoro kwenyewe huko Kreta na maeneo ya huko ndani, ni kielelezo cha ukandamizaji mkubwa, cha unyanyasaji mkubwa ambayo mmefanyiwa na serikali ya nchi hii kwa miaka mingi sana. Nyie Wamasai, nyie Wamasai, nyie hasa wa Ngorongoro, nyie ndiye mmebeba mzigo karibu wote wa uhifadhi nchi hii. Nyie ndio mmebeba taabu zote, mateso yote, mahangaiko yote yanayotokana na uhifadhi wa wanyamapori nchi hii. Mnanielewa? Wengi hapa sio watu wenye umri mkubwa, hamwezi mkafahamu yaliyotokea miaka ya 50, lakini nina imani mnayafahamu kwa sababu wazee wenu wamewaambia. Hii hifadhi ya Serengeti, kama inavyojulikana leo, ipo kwa sababu Wamasai walifukuzwa Serengeti. Narudia tena, Hifadhi ya Serengeti kama tunavyoifahamu leo ipo ilivyo kwa sababu wazee wenu walifukuzwa Serengeti, walifukuzwa huko mbugani. Serengeti nyie mnaita Serengeti, sio? Mnaita Serengeti. Kwa hilo jina Serengeti ni jina la Kimasai, kwa sababu ni nchi yenu, kwa sababu yalikuwa maeneo yenu. Mliishi Meru, mliishi Seronera na maeneo mengine, au nakosea? Mwaka 59, mwaka 59 hawa wazee wenu waliokuwa wanaishi huko mbugani Seronera, Meru na maeneo mengine wakafukuzwa, wengine wakaletwa upande huu wa Loliondo, wengine wakapelekwa Ngorongoro, wengine wakasukumizwa kule Endulen. Ngorongoro yenyewe, eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro lilitengenezwa kwa ajili ya kupokea wakimbizi wa Kimasai waliofukuzwa Meru, waliofukuzwa Seronera na maeneo mengine. Kwa hizi hifadhi mbili hizi zimetokana na Wamasai kunyang'anywa maeneo yao, zimetokana na Wamasai kunyang'anywa nchi yao, kuzuiliwa kutumia rasilimali ambazo mmekuwa mkizitumia kwa karne na karne. Mnanielewa? Hiyo ndio historia ya kuanzishwa kwa hifadhi hii. Mnanifahamu? Sasa sio hifadhi hizi mbili peke yake. Mnafahamu Tarangire, hifadhi ya Tarangire ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Hifadhi ya Ziwa Manyara ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Mkomazi ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Maeneo mengine mengi ambayo yametengwa kama mapori ya kuwindiwa na wazungu ni nchi ya Wamasai, au nakosea? Kwa nyie mmebeba taabu zote za uhifadhi, kwa sababu ni maeneo yenu ndio yamechukuliwa kwa nguvu. Sasa ndugu zangu, maeneo yote ya hifadhi yaliyo mengi ya hifadhi za Tanzania leo ni maeneo ya Wamasai. Hizo nilizozitaja ni baadhi. Mnanifahamu? Wanaposema kwamba Wamasai ndio wamebeba mzigo wa uhifadhi katika nchi hii, maana yake ndio hiyo. Taabu zote zimekuwa zenu. Mnanielewa? Mateso yote yamekuwa yenu na hayaelekei kupungua, yanaongezeka. Haya mateso ya miaka 60 hayaelekei kuisha wala kupungua, bali yanaongezeka. Kilio kikubwa cha sasa ni kwamba hata maeneo ambayo yalikuwa yako nje ya hifadhi, yako nje ya mipaka ya Serengeti, yamefanywa ya hifadhi. Leo wakati nakuja hapa nimeonyeshwa mpaka wa hifadhi wa Serengeti ulivyokuwa mwaka 59 wakati hifadhi ya Serengeti inaanzishwa. Ukisimama pale penye geti la lile geti la Pololeti pale, lile geti la Pololeti ambalo wameliweka juzi, sio ambalo limesababisha hii balaa ya sasa. Kuanzia hapo kwenye hilo geti mpaka mpaka halali wa hifadhi ya Serengeti ni kilomita 15. Wamesogeza mpaka kwa kilomita 15. Maana yake wamechukua maeneo yenu kwa umbali wa kilomita 15. Hiyo inayoitwa Pololeti Game Reserve imechukua, mnafahamu, Zaidi ya kilomita za mraba 1500 na ushee, zote ni ardhi za Wamasai. 59 walichukua Serengeti yote, sasa hawaridhiki, wanataka kuchukua na hilo. Tukiwaruhusu wachukue na Pololeti, watakuja mpaka Waso. Mnanifahamu? Tukiwaruhusu waendelee hivyo wanavyoendelea, watakuja mpaka Waso, wataenda kila mahali. Mnanifahamu? Maeneo yote yenye utajiri wa wanyama wanayataka. CCM ndio inayowalinda. CCM na serikali yake ndio inayowalinda. Rais ni wa CCM, wabunge ni wa CCM, ma-DC wa CCM, mkuu wa mkoa wa CCM, mapolisi na CCM. Wewe unaponea wapi? Wanafanya njama, wanakamata mifugo yenu, wanakupeleka mahakamani. Hakimu ni CCM. Unapigwa faini kichwa cha ng'ombe kimoja 100,000. Hujaua mji, hujaua boma. Hiyo hela mnaipata wapi nyie? Kwa hiyo, na haya yanafanyika, CCM ina uongozi kila mahali, kuanzia kitongoji mpaka rais, na hakuna anayesema. Mimi nimekaa bungeni miaka 8, takriban miaka 8 kabla ya hawajanitumia watu kuja kuniua. Miaka 8 nimekaa na mbunge wa Ngorongoro yule Teleli, yule amepelekwa Msomera, sijui sasa hivi anahangaika anatafuta namna ya kurudi Ngorongoro. Hamjasikia habari zake? Wanataka kurudi, wanataka kurudi. Wamegundua wamedanganywa na kina Majaliwa na kina Samia, wanataka kurudi. Sasa nimekaa miaka 5 na Teleli bungeni. Namuuliza Teleli, wewe kwa nini huzungumzi matatizo ya wafugaji wananchi wa Ngorongoro? Matatizo makubwa ya Ngorongoro. Kwa nini kila siku wewe huzungumzi? Anasema, mheshimiwa, wewe acha tu. Niambia siachi, nataka majibu. Kwa nini ikitokea shida Ngorongoro, ikitokea shida kwa wafugaji, inabidi mie ambaye sio wa Ngorongoro ndio niseme? Kwa nini wewe husemi? Anasema wewe acha tu, wewe acha tu. Tukikaa pembeni wawili, ananiambia mheshimiwa, unajua hiki chama chetu hiki, unajua hiki chama. Nikamwambia sio chama chetu, chama chenu. Unanifahamu? Nani miongoni mwenu, na mimi nasema, nauliza tu kwa nia njema, nani miongoni mwenu anaamini kwamba CCM ikiendelea kuwa madarakani nyie mtapata nafuu? Mwanachama gani wa CCM wa Waso hii, wa Loliondo hii anayeamini hivi? Na mimi nazungumza na madiwani wenu wote, wanasema sisi hii CCM inatuangamiza. Hata mbunge wenu ameanza, amepata kauli, au nakosea? Na hawampendi kweli sasa hivi, au nakosea? Wenye viti wa vijiji na madiwani si ndio walioshtakiwa kwa mauaji mwaka jana? Kwa sababu wameanza kupata kauli. Sasa wajibu wetu ni kuwasaidia hawa viongozi, kuwaambia achaneni na CCM. Mkiachana na CCM bado mvua itanyesha tu. Mvua haitaacha kunyesha eti kwa sababu tumeachana na CCM. Mvua haitaacha, Mwenyezi Mungu hataacha kuleta mvua kwa sababu tumeikataa CCM. Mvua itanyesha na pengine maisha yetu yatapata afadhali kwa sababu tutakuwa na watu wa kutupigania, tutakuwa na watu wa kutusemea.
Mnanifahamu? Sasa hivi hakuna. Wajibu wetu ni kumalizana na CCM. Tukimalizana na CCM tutamaliza haya matatizo ya uhifadhi. Mimi nawaambieni, na mimi sitaki kuwadanganya chochote, nawaambieni tunaweza tukarudisha mipaka ya Serengeti ilikokuwa. Mnanifahamu? Inawezekana. Inawezekana kuruhusu wafugaji wakaingia kwenye hifadhi, hata kwenye hiyo mipaka ya 59 wakaingia huko wakalisha mifugo, wakonyesha mifugo kama inavyofanyika Kenya. Inawezekana. Lakini yote hiyo inahitaji tumalizane na CCM. Tusipomalizana na CCM tumekwisha. Na nimebisha hodi tu, kivumbi kinakuja. Sawa sawa? Sawa sawa. Kivumbi kina, simefahamu ile timu ya angani na timu ya ardhini. Sasa kwenye nimefanya mkutano hapa, hapa atakuja mwenyekiti. Mimi nitaenda maeneo mengine. Sawa sawa? Ile la kwanza. Kwa hiyo hamtatusubiri mpaka mwaka ujao. Pengine ni baada ya miezi miwili tutakuwa hapa. Sawa sawa? Na tutakanyaga kila jimbo, kila kata nchi hii. Sawa sawa? Jambo la pili nilitaka niwaambieni, msiwe na hofu, hamko peke yenu. Hamko
Peke yenu.
Mara nyingine watu wanakata tamaa kwa sababu wanaona walivyo na shida, wanafikiri dunia imewasahau. Dunia haijawasahau Wamasai.